Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na faida nyingine nzuri kabisa ya dawa. Ni dawa ya kusafisha nyota, kuondoa nuksi na mikosi na mabaraa yote yaliyoko ndani ya mwili wako, lakini ni dawa nzuri ya kwenda kurudisha mvuto na bahati iliyopotea katika maisha yako. Kuna watu wamepoteza bahati, walikuwa na bahati zao, lakini ghafla bahati hizo zimepotea, mvuto ghafla umepotea. Nimekuja na dawa ya Msingisa kwa niaba ya kusaidia watu. Nimekuja kusaidia watu kupitia dawa hii ya Msingisa. Faida ya dawa hii ya Msingisa, unaweza ukaitumia pia hata katika masuala ya biashara. Biashara yako imepoa, biashara yako imezorota, wateja hakuna, umepoteza mvuto wa biashara, biashara haziendi vizuri. Itumie hii dawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, utakwenda kukaa sawa kabisa. Lakini pia unahitaji kumchomea mtu, kumvuta kimapenzi mtu, kukutumia hii dawa. Tena inafanya kazi maradufu, tena ni dawa kali sana. Kama ukimkusudia mtu kumpata katika swala la mapenzi, unakwenda kumpata. Ni dawa nzuri, ni dawa kali sana, tena zaidi ya sana Msingisa huu. Lakini pia ulikuwa uko kazini, ghafla ukafukuzwa kazi, na kila unapojaribu kwenda kuomba kazi, watu hawakupi kazi, nyota yako imeharibika, nyota yako imechafuriwa. Na unahitaji upate kazi kwa niaba ya kujikimu na maisha yako mengine. Itafute kokote kule ulipo. Dawa inaitwa Msingisa kama unaijua. Ioge hii dawa na kujipakaa. Nenda sehemu yoyote, nenda kaombe kazi, utakwenda kupata kazi kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini pia katika masuala ya biashara, ioge hii dawa na kujipakaa, nenda kwenye biashara, utakwenda kufanya biashara vizuri kabisa. Unataka kumvuta mtu, umpate mtu kimapenzi, unamtaka mtu kimapenzi, akupende, akulilie, akung'ang'anie kupitia dawa hii ya Msingisa. Ichukue dawa hii, ichome kidogo kwa manuizi, kisha oga na ujipakae. Kama alikuwa nakukataa huyo mtu, alikuwa nakukataa, alikuwa amekublock, nenda au mpigie simu, majibu yake utayapata.